Herve Lumanisha hawezi niachilia. Hivyo tu ni Herve Lumanisha hawezi niacha hata kidogo.
Choni ni mashikoto ya kwanza kusema sasa anagonjwa. Chunga unasaa una na kintu.
Ni ule député wa jamaa na mapendo ni watuma mapendo.
Njoo ye ule Herve Lumanisha ule.
Ule Herve Lumanisha huyo.
Njoo paka ule.
Mbele umpeleke kwa hospitali. Makuta itafata après.
Tamwita nani? Taita nani anisaidie? Nani? Mungu wangu. Ubwa mdogo wangu mara hapa. Mungu wangu. Bisha jagrave tena hivi. Mdogo wangu mara hapa, mbona nitakufa? Hivi. Mungu wangu. Mungu wangu. Mimi nitafanya nini? Sina hata senti munyumba. Mungu wangu. Sio sasa nitafanya nini? Makuta yote nimeshaitumikisha. Tu hata mndaita. Tamwita nani? Taita nani anisaidie? Nani? Sijui nililie nani Mungu wangu. Sijui.
Baba, nini?
Mama, mdogo wangu mwana anagonjwa sana sana, sijui nafanyaje. Iko humu nyumba umashalala tu, anachoka sana.
Mbele umpeleke kwa hospitali. Makuta itafata après. Bana.
Mama, mimi nasikia nende jaribu niangalie, mimi sijui kama anga atanitunza.
Hapana, umpeze mbele mwende naye mbele kwa hospitali.
Okay.
Bamganga bamuone kisha makuta itafata.
Asante.
Halo? Unasema je? Ha? Malari? Choni ni mashikoto ya kwanza kusema sasa anagonjwa. Chunga unasaa una na kintu. Hata na mimi hapa shina na kintu. Me chunga mbele. Ni natafuta nimuite ko baba moya ko natusaidia sana. Nashikia nasaidia bantu sana. Chunga mbele nimuite Herve Lumanisha. Eko na association yake ile ko nasaidia bantu sana. Chunga mbele nimuite.
Hautaweza.
Alo baba. Jambo nu papa. Baba yangu. Wenjo honorable Lumanisha Banasema kunasaidia bantu sana, ushakuweka fondation yako njoo kusaidia bantu. Na mie njo bananipatia nimero yako, mimi nakuitako baba yangu. Hapa ni kuna muloko yangu eko mgonjwa sana, eko hospital, shina hata makuta hatuna na kwa kuendea. Njo tunasema tukuiteko tusaidieko, usituachilie. Eko mumurwashi, eko mumurwashi. Pa centre ya Debora, eko mumurwashi. Ni 350 njo banalomba babangu. Baba, tunakuespere paka weye baba yangu, mimi najua se wao wachake batoto yako. Fashoto kunapita ukalake kimya baba yangu, mimi najua sema utetusaidia. Wafu wako Mungu akubariki sana, akubariki na fondation yako iendelee mbele, usirudie kumukongo, usibakie nyuma, wewe utaendelea paka mbele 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 mbele.
Halo, halo dada.
Msha prepare vitu vyote. Akonge mambula mbili.
Halo dada.
Halo halo baba. Si hapa tunafika deja, tunaanza kuingia mumulango ya hospitali. Njoo po hapa peko mgonjwa.
Biko njoo hapa. Iko wapi?
Eko mule musali.
Iko na usale. Twende kwa tumwangalie. Acha usione mbali, chunga kwanza. Deputy shituma ngapi? Tuangalie deputy.
Député ashakutuma makuta, ashakutuma $350.
Acha kupapara, chunga basisikie. Usilalamike, bakia kimya hivyo hivyo, acha kulalamika. 350. Ni ule deputy wa jamaa na mapendo ni watuma makuta.
Njoo ye ule Herve Lumanisha ule.
Ule level maanisha huyo huyo.
Njoo paka ule.
Chunga usisarari.
Tufuache.
Anatuma 350. Tupatie saa. Ile kubakia yote iweke bien, usiretire yote makuta. Ukipima kuretire makuta ndio tunamfunga. Eme usiseme ile mambo. Iko wapi?
Mpisha. Iko anashikia je?
Iko malari kabisa.
Bo, depuis nilimtia hapa ndo mimi naanza ona afadhali ka anaanza kujisikia mzuri kidogo.
Banasema ya juu ya mambo ya makuta.
Bo, mkale kwanza tuongee kuhusu makuta.
Kuhusu makuta.
Daktari anasema, iko natoka.
Mai kunatoka.
Daktari anasema makuta tumpatia 350.
300 combien?
350.
Hapana. Hospitali wenyewe makuta inatokea wapi?
350.
Alipo damu iliisha, banaongeza ongeza madamu pale makuta mingi andola.
Acha mbe.
Ifo kuangalia tena mambo.
She député sikutupele makuta yote le $350. Shane tupatia ni $100. Njoo sema njoo ile anetusoutenir nayo.
Wewe ulikuwa hapo wewe. Batoa makuta, balitoa makuta ngapi? Wewe unakia kwa hospitali wanalomba makuta mingi vile, makuta mingi vile kazi gani?
Hapo mimi njo milisumura na député analeta $100.
Nani kwa
Wewe kukuyepo. Je, utakuwa nikina kumbe tutakuacha mhopitalo letu tunaenda.
Utabakia huko na kuna
Haina vile tutamwacha, tutabacha hii $100 letu tutoke twende.
na deputy anakusaidia kumwilu Lubumbashi bila ule bila nani. Herve Lumanisha ndio atuma makuta.
Huyu Herve Lumanisha huyu ni mtu kani atakupatia $100 njoo kukusaidia ya magonjwa yako.
Unaongea njoo deputy anatusaidia. Wewe individu tu.
Herve Lumanisha hawezi niachilia. Hivyo tu ni Herve Lumanisha hawezi niacha hata kidogo. Nasikia mko mnaongea pale nje. Asema alituma $350. Wewe unasema mkule, msie tukule sama mbebe zingine za kuwakia. Twende tuwe makuta hapa.
Dadangu, mina bashangala sana. Hamone magumu yetu, magumu tunapitia juu ya ndugu yetu. Anapona fadhali hapa. Herve haezi tuma hata jinsi tunamuyua mtu wa batu, haezi tuma ile makuta mnatuambia $100. Alituma $350. Tusikiliane huruma. Dadangu, depuis ana créer hii jamaa ya mapendo ASBL. Siya monaka na hii hali ya hivi mnatamutia. Antuka ni mtu wa batu, ni mtu wa batu kabisa.
Wanadanganya. Nilisikia mimi niliwasikia wako wanaongea pale asema alituma $350. Ewa aseme $100. Mimi ndapona leo, mimi siwezi tika hata alituma $350. Mimi hapana Herve, hapana. Huyo mshamsema Herve, hapana.
Kaka, acha mbele, kala mbele kwa shimoya
Kala kwanza.
Hapana, hapana.
bakutunze.
Tuone mbele message.
Acha, hapana,
Tuone message.
Hakuna tena message.
we bakutunze mbele, bakutunze.
Tuone message. Hapana, hapana.
We unakuwa mgonjwa, we tulia mbele, tulia,
Hata kama simjui, hata kama simjui.
Tulia kwanza uchunge.
tulia.
Mtu wa watu ashajitolea nisaidie hivi tena mnikate ile makuta. Hapana, hapana. Haina yeye huyu anaita, sio yeye huyu.
Sio yeye.
Ah, tuone na mbele na.
Sio yeye, sio yeye.
Tuone na mbele na yeye.
Sio yeye, sio yeye.
Kaka.
Kala fashi mwa tulia kaka, tulia.